Naibu Rais Daktari William Ruto sasa anawataka Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuunga mkono azma yake ya kuwania urais. Akiongea katika kaunti ya Migori inayochukuliwa kuwa ngome ya Raila, naibu rais alidai kuna njama ya kuvuruga azma yake na pia kukosoa mfumo wake wa kiuchumi.
Ni Awendo, kaunti ya Migori, ambako kunachukuliwa kuwa ngome ya Raila Odinga. Naibu Rais William Ruto alikuwa hapa kuwarai wakazi kuunga mkono azma yake ya kuwania urais. Aliyempokea ni gavana wa Migori Okoth Obado, ambaye anachukuliwa kuwa muasi kwenye kambi ya Raila. Naibu rais akitumia jukwaa hili kudai kile alichokitaja kuwa njama ya kuvuruga azma yake ya kuwania urais.
Saa hii wameungana wanasema ati mimi nisipate. Nyinyi mtakubali hiyo maneno? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Hapana, hapana. Wale wanaume wamenipangia. Wamenipangia.
Naibu rais anasema kutokomezwa ukabila humu nchini sharti uzingatie kuundwa chama chenye sura ya kitaifa, akiwahimiza wakazi kukiunga mkono chama cha United Democratic Alliance UDA ili kubuni vuguvugu la kitaifa.
UDA must be a party of choice in Migori as it is a party of choice in Murang'a, as it is a party of choice in Mombasa.
I really want to condemn that ugly incident that took place when Jimmy Wanjigi came. Your Excellency, that was the act of hooliganism perpetrated by ODM supporters. It had nothing to do with PDP supporters. It had nothing to do with UDA supporters or even Ford Kenya and any other party.
Naibu rais alilaumu serikali kwa kutotimiza ahadi ilizotoa kwa vijana kama vile kubuni nafasi za kazi.
Wale hamuna kazi na hamuna biashara, it is because the government has let you down. And that is why tunasema safari hii tunataka kuunda serikali itakayoanza na mtu ambaye ni jobless.
Tunasema hapa ndio tutasimama, hatutaki kubaki nyuma. Si namna hiyo? We are interested in politics of civility. Ile siasa tunataka ni siasa ambayo ni peaceful na siasa ambayo inauza sera.
Naibu rais ambaye amezingatia dini kwenye azma yake ya kuingia Ikulu
Kina ukaisaidie.
leo alipata mwingilio wa kiroho huko Kasarani.
Bwana wa mabwana alininenea na akanipatia mzigo wa kuombea naibu wa rais William Ruto, na kutoka mwaka jana mwezi wa pili ndio tulianza kumuombea, na pia tukaanza kuombea nchi yetu ya Kenya, kwa maana kuna mambo Mungu aliyozungumza katika nchi yetu ya Kenya.
Viongozi wa kidini wanaamini kwamba naibu rais anatilia maanani maslahi ya nchi hii na maombi kama hayo yanaweza kunyoosha njia yake hadi ofisi hiyo kubwa zaidi humu nchini. John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.